Ah, halo. Duh, sasa mbona asubuhi sana eh? Halo. Halo. Ah. Halo. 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 Aksa.
Yeah, tulikuwa mishe mishe toka kitambo, we want more, na hakuna wako tuambia bravo. We keep it running, mbona hatutoki na we keep it rhyming, I say. Tunatafuta mabovu, I say. Mama anasema we need to get some pay. Me I'm saying I go hard, hustle every day, na bado pesa mbona it's okay, but nilikuwa na hustle mtaani.
Ni 1000 eh?
Eh, 1000 nipige hapa hapa kwanza fasta fasta.
Yeah.
Mihogo yako inakuwaga mitamu hiyo.
Sana.
Wewe mama wewe, sijui unaweka nini.
Naomba hela kabisa.
Unahisi kama ndakudhulumu vile.
Eh, sipokuwa makini. Karibu.
Asante.
Ah, nakuona mama Tabu na tabu zake.
Deo, kumekucha tena kuja kumsumbua mama Tabu. Afu Deo leo uondoke mpaka unilipe 500 yangu.
Ah, usahau tu. Niwekee mihogo mingine ya jelo.
Eti mihogo ya 500 kulipa kwenyewe hata ulipi wewe.
Ah, sasa mimi na wewe tunazuliana bwana. Ila Matabu wewe unaniweka mjini, unajua kuna muda nachalalaga.
Wewe mwanangu wewe. Unazingua mwanangu da. Sio kutumbukiza matibi yako mwanangu. Wewe mkoa mwanangu geukia pembeni huko basi. Wewe vipi wewe jamaa?
Afu kweli Deo, unashindwa hata kunywa maziwa tu, kazi zenyewe za mavumbi hizo jamaa.
Ah, mama Tabu utakunywa maziwa kwani si watoto wa paka bwana. Ah.
Shika na hizi dawa, hata mimi nilikuwa naumwa kifua kama hicho chako. Zinaweza zikakusaidia tu. Nipe na 500 yangu.
Wewe zana leo nitakimbia.
Deo, naomba 500 yangu ya jana.
Nitakupitishia bwana hilo dusko lako hilo. Wewe si ndo mama Tabu bwana, hizo ndo tabu zenyewe.
Fresh, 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 fresh,
Hello. Yes. How are you? We are fine. Thank you, madam. And how are you too? We are fine. Sasa mbele yenu kuna ugeni. Sawa? Ndio. Kuna mgeni hapa amekuja na vitu vizuri sana. Anataka kuwafundisha nyinyi. Naomba mumsikilize, mumpe ushirikiano mzuri, sawa? Ndio. Karibu madam.
Sugu wa dawa unatokana na pale ambapo dawa inashindwa kufanya kazi mwilini, inashindwa kuua wale bakteria walioko mwilini. Nani amenielewa?
Kwa hiyo mashoga yangu, vipi huko utokako?
Safi tu shoga yangu.
Ehe. Niambie.
Nakuona unafanya fanya kazi za nyumbani.
Eh, shoga yangu acha tu. Si unajua tena sio watoto wa kike na nipo nyumbani peke yangu leo.
Ndio mama.
Niambie.
Mwenzako nimekuja huu mguu na shida.
Eh, shida gani tena?
Mpaka umestaajabu, sio kubwa sana. Shida yenyewe ni ndogo tu.
Niambie.
Sasa nilikuwa na shida na shemeji. Si unajua tena kesho kutwa birthday yangu, mambo ya mapicha picha nini.
Yaani huyo shemeji yako unayemwongelea hapa amenizimia simu toka asubuhi. Sielewi yuko wapi na sijui hata kwa nini. Yaani mimi hizo kazi zake shoga yangu nimechoka. Yaani nimechoka, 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 nimechoka. He?
Pole shoga yangu. Si unajua mambo ya malocation nini, sasa hivi ipo na watu wazuri kwa anawapiga piga picha nini. Ila na wewe unamsumbua sumbua, unampigia simu, unamtumia tumia message, tatizo unazidi mno kukaa kimya.
Achana hata na hizo message ninazomtumia. Yaani hapo unavyoniona shoga yangu naumwa. Yaani tumbo linaniuma, mkojo unaniuma na sina hata mia ya kununulia dawa au kwenda huko hospitalini. Hali yangu ni mbaya shoga yangu.
Tena?
Acha tu.
Pole, mbona mapya hayo?
Yaani shoga yangu acha tu.
Sasa shoga yangu, mimi mwenyewe mwanzo nilikuwa na dalili kama zako. Tena zilizidi kuliko hata zako. Ila mimi nilienda nani pharmacy nikapata dawa. Ninazo kule nyumbani, kama utojali baadaye nikuletee.
Kwa kweli nitashukuru. Maana hali si hali. Nilionayo Mungu ndo anayejua.
Basi baadaye nitakuletea.
Usisahau, maana si unajua hali si hali. Msije mkanizika hapa bure.
Hapana, siwezi kusahau.
Haya, kwa heri. Mimi hata sikutoi, maana si umeona nina vikazi kazi hapa.
Ah, poa. Wacha mimi niende.
Haya, bye.
Aya, poa.
Majukumu yananifanya niwe bize. Majukumu usiombe ya kukute.
Wewe Shebi. Wewe Shebi.
Oya, vipi babu, asubuhi asubuhi wewe unakuwa kama mwenye nyumba vipi? Utaratibu wa wapi?
Ah, sorry mwanangu, si unajua hizi mitikasi zetu mwanangu. Nimekuja mwanangu hapo nazima kamera na speed light, nimepata kimeo fulani mtaani.
Wewe, oya, mbona unakohoa sana? Wewe utakuwa umewaka mwanangu.
Ah, nimewaka wapi bwana wewe? Kwani wewe uko hoi?
Umewaka, tatizo unazurura sana, unaona fashion. Sikiza sana nikwambie. Yaani mimi vifaa huwa nafeli kukupa kwa sababu huwa unapewa vifaa afu unaleta biashara za ubuyu. Wewe unaona mimi kuuza ubuyu baba?
Naelewa mwanangu, hakika safari hii sikuangushi mwanangu, lazima nichangie ofisi.
Kweli sana.
Jukumu langu mama na kupata kazi ya Mungu mama na nivumilie tafadhali, nitarudi na wa miss kama mnavyoni miss, ila sina budi. Wenzangu nilosoma nao nasikia wanajenga wakikuwa naolewa wakiume wanawa wote, inshallah tosha kwamba nimekuwa vipi nirudi, sina kitu wani nifedhea mama. Naamini Mungu anaona, naamini Mungu hajalala, naamini Mungu yupo nasi usiku na mchana. Nikikumbuka tulivyoshindia maboga, lakini mama ukuchoka bado ukatutunza. Jiulize kwa nini ndugu watu tembele nyumbani, jiulize kwa nini
Bibi naye amepiga misko zote.
Wewe Deo.
Ah, Masul.
Jambo mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Picha zangu ziko wapi?
Mambo yalikuwa yameingiliana kidogo.
Yaani wewe kila siku unasema hivyo hivyo. Mambo yameingiliana mara baada ya siku mbili, lakini picha uleti.
Sasa mama, nilikuwa nimesafiri kidogo ndio maana ukaona changamoto kama hiyo.
Sasa mimi zile picha nazihitaji. Baada ya siku mbili tu uniletee kwa sababu mimi na kazi nazo.
Hamna shida.
Naomba uniletee, usinizungushe, usiniletee mambo ya kitoto.
Nitajitahidi sana.
Umenielewa?
Nakuelewa sana.
Haya.
Samee sana.
Haya.
Ni bora nikae kimya, mapenzi yanaumiza moyo. Ni bora nikae single, mapenzi yanautesa moyo. Ni bora nikae kimya, mapenzi yanaumiza moyo. Wewe wanangu, nimechoka kuumiza roho. Nimechoka kuumiza moyo. Nimechoka kuumiza roho. Nimechoka kuumiza roho. Nimechoka kuumiza moyo. Bora nikae single, mapenzi
Baby, baby wako nani? Tena koma kuniita baby na kaita baby au mara yako na
Baby, ije uje kunisikilize basi.
Niache Deo.
Baby.
Hivi Deo ni mwanaume aina gani? Unijali, unithamini. Haya ndio mapenzi unaongelea kila siku.
Sio hivyo mama.
Mimi nimechoka.
Punguza hasira mpenzi wangu.
Kama unipende niambie.
Punguza hasira mama. Punguza hasira. Usilie. Basi sawa. Nakupenda sana mama. Ni kipindi kigumu tu ninachopitia. Ila mambo yatakaa sawa. Taishi unavyotaka mama, sawa? Mimi napambana kwa ajili yako. Wewe kazana kuniombea tu mama. Nakupenda sana.
Oya, mbona unanizingua sana? Jana nimekwambia kabisa mimi siko hapa kuuza ubuyu. Unachukua vifaa afu ulete. Watu naekeza pesa mle baba. Pesa ziko wapi?
Ila brother Shebi unanichekesha sasa.
Usicheke.
Sasa hizi mitikasi zetu zenyewe mwenyewe unaona hizi harakati zetu. Mimi mwenyewe mpaka napambana kidogo, ndio maana kidogo na kusambazia upendo kama hivyo mwanangu.
Unanikata stimu wewe.
Ah, nisamee mwanangu, lakini ndio hivyo sasa, tuvumiliane hivyo.
Alafu unakohoa sana wewe. Kuna dawa mimi inabidi nikusaidie.
Utakuwa umecheza sana mwanangu.
Halo.
Kifua kitaniuma hiki.
Picha. Aha, maeneo gani? Basi sawa, nakuja hapo sasa hivi. Sasa sikia, hapa kuna dili. Acha kujikoholesha hapa. Hapa kuna dili, unaenda kupiga kazi hapo, hela utaniletea mimi fidia. Da nini?
Da, ila brother, da, mbona nini unanifanyia hivyo brother?
Paka mono au? Ah.
Ah, brother Shebi unazingua kichizi mwanangu.
Kabisa mimi nipo bize jamani, usinitafute. Mimi nipo bize, usinitafute kabisa, mimi nipo bize jamani, usinitafute. Mimi nipo bize, usinitafute kabisa, mimi nipo bize kavipi usinitafute.
Tabasamu kidogo. Naam. Brother, tabasamu kidogo. Naam, naam, mashallah.
Eh bwana, piga picha nzuri, sio unakohoa kohoa tu.
Na uhakika mzee. Picha kali. Da, mwanangu. Cheki.
Nini wewe?
Sijisikii vizuri, ngoja niangalie hata maji.
Ndugu yenu ana tatizo la upumuaji na kwa asilimia kubwa hili tatizo limechangiwa na usugu wa dawa mwilini. Usugu wa dawa mwilini ni nini? Hili ni tatizo ambalo viua vijidudu, yani antibiotiki, inashindwa kufanya kazi yake ambayo ilikuwa inaweza kufanya kazi hapo mwanzo kutokana na bakteria au vijidudu vilivyopo mwilini vinavyosababisha magonjwa kubadilisha mfumo wake, hivyo kupelekea dawa inashindwa kufanya kazi mwilini. Na tatizo hili linaweza ambukiza mtu mwingine au bakteria ambao wako na usugu tayari. Lakini pia kuna sababu nyingi ambazo zinasababishwa na usugu wa dawa mwilini. Moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha usugu wa dawa mwilini ni kutumia dawa bila maelekezo au ushauri kutoka kwa wataalamu ama madaktari. Lakini pia kutumia dawa ambazo amebakisha mtu mwingine. Lakini pia anaweza kapata kwa kutomaliza au kukamilisha dozi zake. Na sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea hili tatizo ni kutumia antibiotiki kwenye mifugo bila ushauri wa wataalamu, kwa mfano kuku, ng'ombe, kondoo, nguruwe. Pia inaweza kapelekea ili tatizo la usugu wa dawa mwilini.
Nifanye nitabasamu. Mimi ndiyo tiba yako, mkombozi wako, naijali afya yako, nitumie vilivyo, kapime afya yako, chukua cheti chako,
Hizo dawa zako umalize dozi yako. Mimi ni tiba yako, kombozi wako, naijali afya yako, itumie vilivyo, kapime afya yako, chukua cheti chako na hizo dawa zako, umalize dozi yako, yeah. Yeah, oh, oh. Na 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 na.
Fanyeni tabasamu. Nitarudi, nitarudi, nitarudi nyumbani, nitarudi, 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 nitarudi nyumbani, nitarudi. Mama namshukuru Mungu kwa zima kukicha na mkana ema. Mama sijui kijijini huko hali zenu nyesi nasema. Mwanao napambana oh, japo maisha ni magumu mjini vitu vinabana. Usichoke kuniombea oh, nyumbani nitarudi, nitarudi kuwaona. Usijidhani labda nimekuja mjini kupoteza muda. Usijidhani labda nimewasusa na wakumbuka. Navuta picha lia nyumbani, naumiza kichwa haiwezekani. Oh, nakimbizana na maisha, tumaini langu kwa Mungu ananiona. Nachoka na jina mia nice dunia na nielemea mama, yeah. Nikikumbuka kukata tamani dhambi nainuka na pambana.
Nitarudi, nitarudi, nitarudi nyumbani, nitarudi, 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 nyumbani, nitarudi, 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 nitarudi nyumbani, nitarudi, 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 nitarudi nyumbani, nitarudi.
Nivumilie Kutafuta jukumu langu mama na kupata kazi ya Mungu mama na nivumilie tafadhali, nitarudi na wamiss kama mnavyoni miss, ila sina budi. Wenzangu nilosoma nao nasikia wanajenga wakikuwa naolewa wakiume wanawa wote, ishara tosha kwamba nimekuwa vipi nirudi, sina kitu wani nifedhea mama. Naamini Mungu anaona, naamini Mungu hajalala, naamini Mungu yupo nasi usiku na mchana. Nikikumbuka tulivyoshindia maboga, lakini mama ukuchoka bado ukatutunza. Jiulize kwa nini ndugu watu tembele nyumbani, jiulize kwa nini wanataka twende kwao tu, tueleze shida zetu watuchole ni nini kama so maskini. Nivumilie. Nachoka na jina mia nice dunia na nielemea mama, yeah. Nikikumbuka kukata tamani dhambi nainuka na pambana.
Nitarudi, nitarudi,